Tanzania, asalamu alaikum Dar es Salaam, asalamu alaikum mlokoepo nje ya viunga vya nchi ya Tanzania. Huu ni mwendelezo wetu wa vipindi wa mara kwa mara, tunakutana na Dr. Sulle. Lengo ni kukujulisha yale ambayo uyafahamu na yale ambayo unayafahamu, basi tunakuongezea zaidi elimu. Langu jina ni Juma Isa na hii ni Islamic Center au Islaahislamictv na Kapaka TV. Huwa tunashirikiana kwa pamoja kukuletea vipindi hivi. Lengo ni kukuelimisha na kuelimisha wale ambao hamfahamu na yale mnayofahamu mjue zaidi. Basi nikwambie karibu sana. Leo tupo kwenye mwendelezo wa kipindi chetu. Jana tuliishia sehemu nzuri sana na wengi mkataka tuendelee, na dokta tupo naye hapa tukiendelea. Leo tupo kwenye mada inayosema kwa nini ni sikukuu ya kuchinja. Sasa dokta ataingia huko na kutueleza kiundani zaidi kwa nini ni sikukuu ya kuchinja. Dokta, asalamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na majukumu.
Asante, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunayakabili kwa sababu unapokuwa duniani kukabili majukumu ndio wajibu wa uhai, na ukiwa hasa ukiwa na afya njema, akili timamu, ukiwa na afya akili na mwili, kuyakabili majukumu ni wajibu na ni sehemu ya ibada, na unapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kadiri unavyotumia riziki za halali katika kulisha familia yako na we mwenyewe, ndivyo ambavyo unapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hizo ni extreme bando za thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta kwa umati Muhammad, ingawa kwa lengo la kutusaidia kukompiti na umma zilizotangulia ambazo zilikuwa wanaishi umri mrefu kuliko sisi, ili angalau tufanane katika malipo ya thawabu na tuweze kuwa na nafasi sawa na wao walioishi miaka mingi kuingia katika uzima wa milele peponi, na hasa katika zile janna za juu ikiwemo Jannatu Firdausi Nuzura, moja kati ya pepo ya juu kabisa.
Naam. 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 Ndio. Naam. Firdaus.
Naitamani sana hiyo, naitamani sana hiyo pepo.
Naam.
Alafu mimi natamani mahala pa kwenda kuishi mimi, kama Mwenyezi Mungu ataniruzuku na inshallah aniruzuku, aniweke karibu sana na swahaba mmoja wa Mtume katika wale asharati mubashara bil janna, anaitwa Abdurrahman bin Aufi, kipenzi changu huyo mtu nampenda sana mimi, yani huyo ndio role model wangu katika maisha yangu, Abdurrahman bin Aufi.
Naam. Naam. Sana. Tuseme amina.
Amina inshallah.
Naam, Dr. Sulle, tuendelee na tulipoishia jana. Kwa nini sikukuu ya kuchinja? Kwa nini ikaitwa sikukuu ya kuchinja?
Imekuwa sikukuu ya kuchinja kwa sababu ya historia inayotokana na matukio ya kuchinja yaliyofanyika wakati wa Nabii Allahi Ibrahimu alayhi salatu wasalam, kwa sababu Idi la Adhiya ama Idi la Udhuha ni moja kati ya sikukuu ambazo zinaleta historia ya maisha ya Nabii Ibrahim na kizazi chake.
Naam. Ndio.
Jana tuliishia kuzungumzia historia ya Nabii Ibrahim na wake zake wawili Sara na Hajira, kuzaliwa kwa Ismaili na Isaka, kuzaliwa kwa Ismail, baada ya kuwa mkubwa kidogo akazaliwa Ishaka, na baadaye Ismail akasafiri na mama yake wakapelekwa katika mji wa Haran ama katika bonde la Beersheba, wakaja kuishi katika nchi ya Saudi Arabia ambako sasa ni katika mji wa Makkah Mukarrama.
Ndio. Naam. Ndio.
Na baadaye Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Ishaqa akabaki na mama yake kule kule Jerusalem.
Naam.
Na niliweza kutoa historia kwamba Nabii Ibrahim kwa mke wake mkubwa Bi Sara kwa kule nchi ya Palestini walikuwa wanaishi Gaza, kwa sababu Gaza ndiyo mahala ambako Nabii Ibrahimu alifikia Palestini.
Ndio. Ndio.
Yerusalemu Nabii Ibrahimu alinunua kama shamba la kuzikia mke wake na watoto wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mji wa Yerusalemu ilikuwa ni haki halisi ya kizazi kinachotoka katika mgongo wa Nabii Ibrahim, na ni shamba alilolitengeneza kutokana na kuwalea, kuwazikia watoto wake, watoto wa Bibi Sara na kizazi chake. Kwa ni eneo ambalo aliliweka katika mazingira hayo.
Sawa sawa.
Sasa Nabii Ibrahimu alayhi salamu alikuwa na wake wawili kama tulivyosema. Ukisoma katika Mwanzo 1:16:1 mpaka 20, 16:1 mpaka 20 au 18 pale utaona namna Bi Hajira alivyokuja kuwa mke wa Nabii Ibrahim ambaye alimuoa baada ya kutoka Misri.
Ibrahim.
Waliporudi katika nchi ya Kanaani na mkusudia Gaza, aliweza kumuoa Bi Hajira na akazaa mtoto wa kiume ambaye ni Ishmail.
Ndio.
Lakini baada ya muda akazaliwa Ishaka kwa Bi Sara kama mtoto wa agano, na baadaye wakawa watoto wawili. Magomvi ya kiwenza yaliyowakumba baina ya Sara na Hajira yakapelekea Hajira kuhamishwa kutoka katika mji wa Palestine, Jerusalem, kwa maana Gaza ya sasa, na kuletwa katika nchi ya Parani katika mji wa Maka ama Baka au Saudi Arabia ya sasa, wakaja kuishi hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Nabii Ibrahimu akawa na wake wawili, mmoja yuko Palestine, mmoja yuko Harani Maka, yuko katika Hijaz, nchi ya Maka au nchi ya Saudi Arabia ndo Hijaz, akawa anaishi huko. Sasa katika historia Nabii Allahi Ismail ana historia nyingi katika ule mji wa Maka katika kukua kwake. Wakati fulani akiwa mdogo waliachwa pale jangwani, hakuna maji, hakuna chakula, isipokuwa alikuwa aliwaachia vyakula vichache na misafara iliyokuwa ikipita pale.
Ndio.
Nabii Ibrahimu aliposafiri kurudi kwa mke wake mwingine, akimwacha mke wake mdogo na mtoto wake mkubwa wa kwanza, waliwahi kupata ukame wa maji, yani walikosa maji kabisa katika eneo lile, na kulikuwa na jua kali, wakakosa pa kuchota maji. Misafara ya watu wenye maji ambao wangeweza kuwapa maji yakakosekana, kiu ikawa kali kiasi ambacho Nabii Allah Ismaili akataka kufa kwa kiu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kutokana na ile hali kuwa ngumu ya kuwa sasa anashindwa kuvumilia kiu, anataka kufa, Bi Hajira alimchukua akamlaza katikati ya milima miwili jangwani, katikati ya milima miwili, akawa amemlaza kati ya mlima wa Safa na mlima wa Marwa.
Jangwani hapo.
Hii milima Safa na Marwa ni milima yenye ukubwa wa kama urefu wa nyumba, urefu wa nyumba au gorofa, chini ya gorofa moja, ni floor ya kwanza hivyo.
Naam.
Kwa hiyo akawa amemlaza pale mtoto Ismaili, akawa amelala analia, kwa anasaga visigino, kiu imemzidi, kazidiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya muujiza. Wakati Nabii Allah Ismaili analia, anatigina miguu yake katika ardhi, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril, akadrili, akatoboa pale katika kisigino cha Nabii Ismaili alipokuwa anasaga, akatoboa pale, akapata chemchemu ya maji.
Cha Ismaili. Naam.
Na chemchemu ya maji ile ni katika historia ya chemchemu ya mito ya maji ya peponi.
Sawa sawa.
Duniani kuna maeneo matatu mito yake ya maji na asili yake inatoka peponi.
Peponi.
Duniani kuna mito ya maji mitatu, maji yake asili yake inatoka peponi, na mito hiyo maji yake ni maji yenye thamani kubwa sana, ni maji dawa, ni maji yenye uwezo mkubwa sana kwa idhini yake Subhana.
Mitatu. Wataala.
Mbili ni chemchemu na mbili mito, ni minne.
Minne.
Mbili ni chemchemu na mbili ni mito.
Mito.
Hizo hayo maeneo yana siri kubwa sana. Zile mito yenyewe miwili ni mto Farati ambao uko Iraki, alafu kuna mto unaitwa kuna huu mto uliopo hapa unaotoka Misri mpaka Uganda katika ziwa Victoria hapa katikati, mto Nile. Mto Nile asili yake ni peponi, sio duniani.
Maji yake, maji yake peponi.
Maji yale yanatokea peponi. Na ukitaka kuamini maji ya mto Nile yanatokea peponi, sio ya duniani, hayachanganyiki na maji ya ziwa Victoria
Hata kidogo.
hata kwa bahati mbaya. Mimi nimefika pale, nimeona source of River Nile, yani mahala penye historia na chanzo cha mto Nile ni kama kilomita 15 kutoka ufuku wa mji wa Jinja katika nchi ya Uganda. Pale ukienda na mtumbwi, ukifika lile eneo utaona kuna maji yanatoka chini ya maji.
Yaani kuna maji yanatoka chini yanapanda juu ya maji.
Yes, ziwa Victoria uko katikati ya ziwa, yani umeenda kilomita 15 au 14 au 8 katikati, unaona kule nje kabisa. Alafu lile eneo kuna maji yanatoka yanachemka chini, alafu yale maji yametengana, yani yale yanayotoka chini yametengeneza duara kubwa mfano wa nyumba mbili, viwanja viwili vilivyoungana au viwanja vitatu vikubwa vilivyoungana.
Viwanja viwili ungana.
Sijui nimeeleweka sawa sawa?
Unaeleweka?
Kwa hiyo maji ya ziwa Victoria yako pembeni, alafu yale maji yanayotoka katika mto Nile yanayotoka chini ya ardhi Yanauzunguka ule mto, alafu yanatengeneza kingo, yanatengeneza beria.
Ya mto Naili.
Hapa maji ya mto, hapa maji ya ziwa, na ukiangalia ya ziwa na ya mto hayachanganyiki Alafu hapa unampata sato, hapa unampata perege.
Haya, hata kidogo. Do.
Yani huyu aliyopo kwenye maji ya mto Naili ni perege na huyu anaishi katika ziwa Victoria ni sato.
Sato.
Tilapia wa aina moja, lakini wako katika mazingira tofauti.
Tofauti.
Hayo ni maajabu mengine unayopata. Alafu pale inapozunguka ikapasua, unapasua tena katikati ya maji, unatengeneza mto ulio ndani ya ziwa la maji, yaani mto wa maji ulio ndani ya ziwa la maji.
La maji.
Ziwa la maji, maji ya kwenye ziwa hayatembei, lakini ule mto pale ulipopasua unakata katikati ya ziwa, maji kulia, maji kushoto, afu yanatembea, yanatoka, yanaelekea Misri.
Maji yanatembea. Oh.
Na hiyo ni mbali wa zaidi ya kilomita 9 au 10 kutoka eneo lile. Unatoka kabisa katika ziwa Victoria mpaka unaanza maporomoko ya mto wa Jinja pale unapoanzia mto Nile moja kwa moja kwenda mpaka Misri. Lakini cha ajabu zaidi, mto Nile maji yake yanatoka chini na kwenda juu, kwa sababu Uganda ni chini, Misri ni juu.
Ni juu.
Kwa hiyo maji ya mto Nile yanapanda, hayashuki.
Yanapanda mlima.
Yes. Hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mto wa kwanza ni huo. Mto wa pili ni mto Farati au River Euphrates. Mto Farati uko katika nchi ya Iraq. Huu pia ni katika mito ya peponi na ina asili ya peponi.
Ndiyo. Ndiyo.
Chemchemi ya tatu ambayo ni katika maji ya peponi ni iliyopo katika mji wa Salala katika mipaka ya katikati ya mipaka ya Omani na Yaman.
Yemen.
Eneo hili ndiko kuliko na chemchem ya maji aliyonawa na kunywa Nabii Allahi Ayub na akapona maradhi yake ya miaka 18.
Subhanallah.
Hapo ndo yako hiyo maji. Na chemchemu hii ya maji naye ni maji ya ajabu, maji yenye maajabu makubwa, sababu asili yake ni peponi. Lakini chemchemu ya pili ambayo ndio sehemu ya nne katika za dunia zenye historia kubwa katika maji yaliyoonyesha historia huko. Nabii Ismaili alipoona yule mzee anamghasi sana, alisogea nyuma taratibu, akaokota jiwe akamtupia Ibilisi, likampasua jicho la mkono wa kulia, jicho moja.
Jicho moja.
Kwa Ibilisi akapata chongo, akauguza hilo jicho mpaka kesho kutwa. Akija katika umbo la kibinadamu, Ibilisi ni chongo, ana jicho la kushoto tu kama Masihu Dajjal, jicho la kulia hana. Kwa likapasuka jicho lake, na pale akakimbia Ibilisi, akaona njia ya kumshawishi mtoto imeshindikana, na aliamini kwamba karata ya mwisho ya kupoteza heshima Nabii Ibrahimu na hofu ya Mungu ya Nabii Ibrahimu na kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa Nabii Ibrahimu ni kumshawishi mtoto akimbie tukio la kuchinjwa. Mtoto akang'ang'ania lile jambo, akaendelea nalo. Ibilisi akaondoka pale, ana madhara, amepasuliwa jicho na akakimbia. Nabii Allah Ismaili akamsubiri babake. Alipokuja akamwambia yale mambo matatu: nifunge, niangalishe chini, usinionee huruma, nichinje haraka. Mwisho wa siku Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam akamlaza katika eneo la kumchinjia, akachukua kisu chake akawa anamchinja nyuma ya shingo kisogoni. Wakati anatumia nguvu kuchinja, kisu kikawa kinagoma kukata ngozi. Kila akilazimisha kisu kinagoma, nguvu anazotumia kuzijua kuwa ni kubwa. Ni kanzu yake ililoa maji kiasi ambacho, ililoa jasho kiasi ambacho kama mtu aliyemwagiwa maji.
Maji.
Jambo hili likampa shida Nabii Allah Ibrahim. Mbona anatumia nguvu lakini hakikati kisu? Na Ismaili anapata shida, mbona anamuona babake kama vile kumchinja, haoni ile nguvu inayotumika na baba kumchinja mtoto. Ismaili akamuuliza babake, baba, mbona unikati? Sioni, badala ya kunikata unanigusa. Akamwambia, mwanangu, nakukata mimi, lakini nguvu kisu kimekataa kukukata. Nabii Ibrahimu akaona hapana, inawezekana kweli simkati ipasavyo. Akatoka pembeni Nabii Ibrahim akanoa kisu katika jiwe, kikarudi kuwa kikali, akakata kipande cha jiwe kikagawika vipande viwili, kikagawika vipande viwili, jiwe likagawanywa vipande viwili kwa kisu.
Vipande viwili.
Akanoa tena, akarudi kumchinja, kisu kikagoma. Akanoa mara ya tatu, akarudi kumchinja, kisu kikagoma. Hapo sasa kilipogoma mara ya tatu, kisu kikasema kwa lugha fasaha kumwambia Nabii Ibrahim, kwa sababu Nabii Ibrahim alifika mahala Akakiuliza kisu, kwani hutaki kuchinja? Mbona hukati shingo ya Ismaili, una nini kisu? Kisu kamwambia, tumeamrishwa na Mola wetu, hatuwezi kukata shingo ya mtakatifu Nabii Ismaili, hawezi kukatika mtoto wako. Alipoona hilo haliwezekani, akajaribu tena kwenye jiwe, kikakatika vipande viwili. Akaona hiki kweli kisu kimegoma. Wakati anatafakari ili atafute njia ya pembeni ya kumkata na kutenganisha kichwa, ndiyo akasikia takbira zinapigwa kutoka angani. Ndio akasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aliposikia maneno hayo, Nabii Ibrahimu akayadaka naye akasema maneno haya, la ilaha illallah wallahu akbar. Nabii Ismaili pale chini anapochinjwa akasema Allahu akbar walillahil hamdu. Kwa hii ndio takbira inayopigwa wakati wa Idi. Ya asili yake ni maneno ya viumbe watatu.
Tatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mara tatu hizo alisema Jibril, huku kashika kondoo mkononi, anashuka naye kutoka mbinguni, anamletea Nabii Ibrahim amchinje badala ya Nabii Ismaili mtoto wake.
Sawa sawa.
Yani Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu mkuu, Mungu mkuu.
Mungu mkuu.
Wakati anasema haya, Nabii Ibrahim akasema la ilaha illallah wallahu akbar, yani hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, naye ndiye mkuu. Nabii Ismaili aliposikia maneno ya baba yake, naye akamhimidi Mwenyezi Mungu akasema Allahu akbar walillahil hamdu. Mwenyezi Mungu ni mkuu wa pekee na yeye tu ndiye anayepaswa kuhimidiwa. Maneno haya wameyasema viumbe watatu wakimtukuza Allah wakati ngamia na kondoo analetwa.
Watatu.
Alipoletwa kondoo yule akachinjwa na Nabii Ibrahim kama sehemu ya fidia ya damu ya Nabii Ismail.
Maanake takbira hicho ndo chanzo chake.
Hizi unazozisikia asili yake ni hapa.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi rithi hapa.
Wasalam.
Hawa ndo watu wa kwanza kupiga takbira, na Nabii Ibrahimu ndio baba wa imani.
Takbira.
Mtume sasa anasema siku ya kiyama watu wote watafufuliwa uchi isipokuwa Ibrahimu tu ndo atakuwa kavaa.
Sawa.
Wote, yani kuanzia Adam mpaka mie na wewe, kiyama tutasimama uchi, hamna mwenye nguo. Ibrahim peke yake atavaa, atavishwa nguo moja, kwa sababu Khalilu Rahmani, kipenzi cha Mwenyezi Mungu huyo.
Peke yake. Sawa sawa.
Aliulizwa, mpaka wewe ya Rasulullah, hata wewe Muhammad utafuliwa bila nguo? Akasema naam, hata mitume waliopita kabla yangu wote bila nguo. Sasa itakuwaje hali hiyo, shughuli hiyo, watu wote uchi, baba mama mtoto, mnatazamana, itakuwaje? Mtume sasa akasema, wewe unakiangalia kiyama katika hali ya furaha, hapo kutakuwa na huzuni, kila mtu atatosheka na lake, hatofikiria mtu kutazama utupu wa mwingine, yani lake litamtosha, wala hatojua kama mwenzie kakausi, atajiona mwenyewe tu yuko na Mungu, hakuna kiumbe mwingine. Yani uzito wa ile siku binadamu atajiona kabaki yeye na Mungu tu. Japo kuna wengine pale wanapata shida. Kwa sababu kuna watu siku ya kiyama watasimama kwenye jua kali, litakuwa kali, jasho litakalotoka mwilini litatengeneza maji kama ziwa Victoria. Yani ukizama mita 600 chini. Na kuna watu watakaa kwenye jua hilo, wataogelea kwenye jasho lao wenyewe. Na kuna watu watashindwa, watakunywa jasho sana. Kuna watu jasho lao litatengeneza maji magotini, kuna wengine kiunoni, kuna wengine kifuani, kuna wengine wanayanywa huku wanaanguka, wanayanywa wanazama, wanarudi tena, hamna kufa, kwa sababu hapo Mungu kastopisha kufa, hapo ni adhabu tu. Siku ngumu sana hiyo, siku nzito sana hiyo, siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu anasema jua, Mtume sasa jua litaletwa ziraa moja utosini. Kuna watu wajiuliza, hivi jua litaletwa ziraa moja utosini? Yani kutoka pale lilipo mpaka liwe ziraa moja, yani hapa na kwenye dari ya nyumba inawezekana? Hata sayansi imethibitisha inawezekana, kwa Kwa sababu jua litakapofikia kuwa hatua ya red giant, kuwa ni katika majua makubwa, lita expand, litatanuka, litatanuka mpaka litaimeza Jupiter, litatanuka mpaka litaifikia dunia, litatanuka mpaka litaiyayusha dunia, itaondoka
Jua hilo.
jua hilo. Na ndio hapo unapoamini kwamba akhera na peponi sio hapa duniani, kwa sababu jua litaimeza dunia, dunia itaondoka, viumbe wote watahamishwa waende wakakae katika eneo jingine aliloliandaa Mwenyezi Mungu, ima motoni au peponi. Sasa jua litakuwa kali sana siku hiyo. Jua sio kitu kidogo, hali itakuwa ngumu siku ya Kiyama. Lakini Nabii Ibrahim kwa heshima yake atafufuliwa amevaa nguo. Ndo baba kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Ibrahim baba wa imani.
Baba wa imani.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam akawa amechinja yule mnyama kondoo kwa niaba ya mwanawe Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Akawa sasa Nabii Ibrahim ametoa kafara ya sadaka ya mnyama badala ya kiumbe mwanadamu ambaye ni mtoto wake. Sasa eneo hili historia inalibeba, na unapokwenda katika ibada ya hija yako maeneo unayapita. Kwa mfano, siku ya mwezi 8, mwezi 7 kuamkia mwezi 8 au mwezi 8 asubuhi, watu wote wanakwenda sehemu inaitwa Mina.
Mina.
Mina iko kilomita chache kutoka katika eneo la Masjid al-Harami pale katika msikiti wa Maka. Hapa ndio watu wanakwenda kushinda usiku, mchana kutwa wa siku ya mwezi 8 mfungo 3 au tarehe 8 mwezi wa 12, na ndo hija inaanza rasmi. Yani vitendo vya ibada ya hija ndo vinaanza hapo rasmi.
Vinaanza rasmi siku ya mwezi 8.
Siku ya mwezi 8 watu wanakwenda kukaa mahali panaitwa Mina.
Mina.
Hapa wanakwenda asubuhi, alafu mnasali rakaa 2 za dhuhuri na sitamani. Natamani kuondoka duniani na umri wa kawaida. Miaka 63 ni umri reasonable sana kwangu kuondoka.
Kwani saizi una umri gani?
54.
Bado sana.
Bado sana. Tupo na wewe muda mrefu.
Hakuna, miaka 9 tu hiyo.
Mingi hiyo. Tupo na wewe bado muda mrefu.
9 tu. 9, 10 hapo.
Wewe upo miaka mingi tu, hata hiyo 63 itapitiliza.
Hiyo 63 kupitiliza sasa, hizo ni karama za dua. Mimi nimeombea Maka ujue. Na katika yale mambo matatu mambo mawili ambayo hayajawa moja hilo. Mmeshalichokonoa nilijibu. Umri wangu wa kufa.
Bado tupo na wewe sana dokta. Tuendelee.
Huyu wakati unatoa masomo hapa huwa kuna pande nyingine upande wa kushoto wanakutamani sana. Kuna mtu kakuombea anaomba uokoke upate kanisa kubwa, sijui umelipokeaje?
Ananiombea nini?
Uokoke, upate kanisa.
Uokoke, uwe mchungaji, upate kanisa kubwa ili watu wapate madini pia upande wa kushoto.
Mimi kuokoka nikiwa duniani ni ngumu.
Sawa sawa.
Kwa sababu Paulo anasema ikiwa tutajisema sisi hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haipo nafsini mwetu.
Ndio.
Na mwanadamu kusema umeokoka maana yake huna dhambi.
Ni kweli.
Mwanadamu huwezi kuishi bila ya dhambi, ila una nafasi ya kutubia dhambi. Kwa hiyo mimi kujiita mkamilifu nikiwa duniani naogopa kumkwaza Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama nitaokoka pia nitakuwa sijafuata mwenendo wa nabii na mtume yeyote, kwa sababu hakuna nabii yoyote wa Mungu aliyewahi kuwa Mkristo wala aliyewahi kuokoka, hayupo. Manabii na mitume wote waliishi katika nyakati zao kwa kufuata taratibu, mila na desturi za maandiko matakatifu, ambayo sio uokovu, ni unyenyekevu ambao kwa Kiarabu ni Uislamu. Kwa mimi kuokoka ni ngumu. Najua ananipenda kweli, lakini sasa anakotaka kunipeleka, anataka kunipeleka kwa fikra na sio kwa maandiko. Hiyo kidogo itakuwa ngumu na muomba radhi.
Kuna mwingine kajenga swali kulingana na maelezo yako kwamba ibada ya kwenda hija ni kwa ajili ya watu wenye uwezo. Sasa mtu akaja akasema kwamba mtu ambaye hana uwezo anaweza kufanya nini ili awe sawa na mtu ambaye amekwenda hija?
Kuwa sawa na kwenda hija kwa mtu ambaye hana uwezo na akataka malipo ya hija ni kuwatunza wazazi wake wawili. Kutunza wazazi wawili ni ibada kubwa kuliko hija. Kufurahisha wazazi wako wawili na wakaondoka duniani wakiwa wana furaha na wamekuridhia ni bora kuliko hija. Sio kama bora kuliko hija.
Na ni bora kuliko naenda hija.
Naam.
Kwa hiyo kutunza wazazi wawili ni ibada kubwa sana. Watu wengi wanadharau wazazi wao. Yaani mtu ana maisha mazuri, mama yake na babake kaweka kijijini, miguu imekatika, utafikiri msasa wa kukwaruzia mbao, yeye anateleza tu katika lami, anateleza tu katika tiles mjini. Huyu ni mpumbavu, huyu ni mjinga, huyu hajui thamani ya mzazi. Mzazi ana thamani kubwa sana. Mzazi ana kitu kikubwa sana katika maisha yako. Na unapomfurahisha mzazi na kumtunza vema kabla mpaka anaondoka duniani, basi tarajia umefanya ibada kubwa kuliko hija.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Maswali yako mengi, lakini tutajaribu kutafuta yale yenye tija zaidi. Kuna mtu anaitwa Mamcute anasema hivi: Salamu alaikum dokta, naomba niulize shekhe, ile hali ya kujisikia haja kubwa alafu mkono wa kushoto unakufa ganzi ni nini?
Yaani akipata haja kubwa anapata tatizo.
Anapata tatizo la mkono wa kushoto, anapata ganzi.
Kwanza ana shida kwenye digestion system, mfumo wa usagaji una shida, na inawezekana ile coronary pressure yake haiko sawa, ule msukumo wa mwendo wa kinyesi katika msukumo wa utumbo hauko sawa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwenda hospitali ili daktari aweze kufanya vipimo, kwa sababu inaweza kuwa ni katika dalili za pressure.
Sawa sawa.
Je, mwanamke anaruhusiwa kuchinja mwenyewe na kumpa mtu au bila kumpa mtu amchinjie?
Katika Uislamu masharti ya kuchinja yako haya yafuatayo.
Ndio.
La kwanza, mchinjaji awe Muislamu.
Hilo la kwanza.
Ndio inakubalika, ndo halali. Yaani mchinjaji lazima awe Muislamu bila kujali jinsia.
Ndio.
Anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa mwanamume, anaweza kuwa mtu mzima, anaweza kuwa kijana, anaweza kuwa mtoto, lakini akisiwe kitoto. Kwa sababu sharti la kuchinja lazima mchinjaji atenganishe kichwa na kiwiliwili. Hiyo ndo sunna katika kuchinja, la kwanza. Lakini la pili, mchinjaji anapochinja ni lazima, kanuni inataka mchinjaji asome jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yaani kichinjo kinakuwa halali kwa kusomea jina la Mwenyezi Mungu, nayo ni kusema Bismillahi Allahu Akbar.
La Mwenyezi Mungu.
Maneno hayo Bismillahi Allahu Akbar ndo anatakiwa kuyasema mchinjaji bila kujali jinsia yake. Anaweza kuwa mwanamme, anaweza kuwa mwanamke, na kichinjo ni halali kuliwa. Kwa ufupi, mwanamke katika Uislamu anachinja ili mradi awe imani yake ni Uislamu, na achinje kwa maana ya kulisomea jina la Mwenyezi Mungu, nguzo ya kwanza, na kutenganisha kichwa na kiwiliwili, nguzo ya pili.
Ndiyo. Na kiwiliwili.
Ni sunna kuelekea kibla, lakini sio lazima.
Sawa.
Sawa sawa.
Zulfa amekuombea miaka 90 ndo ufe, lakini kuna huyu anasema jana, anasema ulitaja watoto wa Nabii Nuhu walikuwa wangapi?
Du.
Maana jana ulitaja watatu, watoto watatu.
Watoto wa Nabii Nuhu walikuwa hao watatu. Ham, Sham na Yafet. Hao watoto watatu, na ndo watoto ambao wamezaa Wahindi, Waarabu, Wazungu na Waafrika. Mada hii nadhani nitahitaji kuirudia, niangalie kesho kama nitapata muda niifundishe ili watu wapate kujua vizazi hivi vimetokea wapi.
Naam.
Watu tu wanaona Wahindi, Waarabu na Wazungu. Kabla ya Nabii Nuhu hakuna mtu mweupe.
Wote walikuwa ni weusi.
Wote walikuwa weusi. Nuhu mwenyewe alikuwa mweusi na vizazi vyake vyote vilikuwa vyeusi. Adamu alikuwa mweusi. Asikudanganye mtu, Adamu hakuwa mzungu. Wazungu wamekuja baada ya Nuhu. Yaani watoto wa Nuhu ndio wamezaa wazungu.
Sawa sawa.
Na wametoka kwenye watoto wawili. Na nitawaeleza katika hiyo mada kwa upana sana ili watu wajue Afrika tumetoka wapi, wazungu tumetoka wapi. Na mzungu ni copy, black ndio original.
Sawa sawa.
Na ndio maana rahisi kuwa mweusi, kuwa mweupe kutoka kwenye mweusi, lakini haiwezekani kutoka kwenye mweupe kuwa mweusi, haiwezekani.
Hata siku moja.
Kwa hiyo mzungu ni copy na black ndio original.
Sawa sawa.
Wewe una swali?
Nakusikiliza wewe.
Maswali yapo hapa. Huyu anauliza eti maalim, sikukuu inaitwa Idil Hija au Idil Adha? Adha.
Sikukuu haitwi Eid al-Hajj. Haji ni kitendo cha kuhiji. Sikukuu inaitwa Eid al-Adha. Eid al-Adha, Idi ya kuchinja. Adha ni kuchinja.
Sawa sawa.
Udhuhia ni kuchinja.
Imeeleweka hiyo.
Je, alama katika mwili wa binadamu Je, alama katika mwili wa binadamu ina maana gani?
Alama ipi sasa?
Yani unakuta mtu anabaka shingoni au tumboni, mfano baka jeusi. Yaani mtu unakuta shingoni anabaka au tumboni anabaka jeusi, ina maana gani?
Hilo baka ni la kuzaliwa nalo.
Anakusudia la kuzaliwa nalo. Kila mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba ana alama ya asili aliyozaliwa nayo ambayo tunaita symbol sign, ambayo kila mmoja anayo.
Sawa sawa.
Inaweza kuwa rangi, inaweza kuwa kichunusi, amini kama doa.
Ndio.
Kila mtu ana ya kwake. Inaweza kuwa kitobo.
Ndio.
Vyote hivyo ni alama, ni symbol sign katika mwili, alama ya asili ya mwanadamu.
Ama vile vidoti.
Yes. Kwa hivyo ni vitu vizalia ambavyo kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba navyo. Ni katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kutofautisha fulani na fulani.
Kuna mtu anauliza kwamba je, unajua hivi shekhe, unajua historia ya Afrika?
Sana.
Wanaomba somo lake.
Historia ya Afrika naifahamu sana. Ndio maana nikasema tutakwenda kuanza kuzungumzia watoto wa Nabii Nuhu wale watatu, na hapo ndo watu wataanza kuijua Afrika ilikuwaje, kwa sababu kwanza watu wanatakiwa wajue baada ya gharika Nuhu alipotua kwa mara ya kwanza na watu wale 81 waliokuwepo kwenye lile jahazi walishuka nchi gani?
Ndio. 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 Sawa sawa.
Makazi ya kwanza mapya ya binadamu duniani baada ya gharika yalikuwa wapi?
Sawa sawa.
Nini kilifanya watoto wao wakahama kutoka eneo lile na kila kundi likaenda kwake na kuzaliana? Haya mataifa tunayoyaona leo, hayo watayasikia kwenye hii maudhui kama Mwenyezi Mungu ataniwafikia.
Ndio.
Natamani niifanye kesho kama ratiba hazitanibana, lakini ikishindikana Jumamosi ama Jumapili tutaifanya.
Sawa sawa. Naam.
Eti mtu kuota ndoto kwa sauti ni kawaida ama kuna namna?
Kuota ndoto kwa sauti, yaani mtu anaota afa anasikika.
Ama anatamka maneno yatamkiki vizuri.
Kuota ndoto, ndoto ziko za aina kubwa tatu.
Ndio.
Kundi la kwanza la ndoto ni zile ndoto zinazotokana na Mwenyezi Mungu, yani taarifa zako unazopewa juu ya maisha yako kwa mazuri au mabaya katika maisha yako.
Ndio.
Ndoto ya pili ni ile ndoto inayotokana na sheitani, yani ndoto ya kukudanganya inayofanywa na sheitani katika kukudanganya juu ya ukaribu wako na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ndoto ya tatu inaitwa ndoto kumbukizi, ndoto inayotokana na matukio ya maisha unayoyaishi mchana katika maisha yako ya kila siku, unakumbuka yale matukio ya mchana.
Ndio.
Sasa kusema, kutamka, kupiga kelele au kimya kunaweza kukafanya ndoto hiyo iwe sahihi au isiwe sahihi, ikiwa tu mizani ya ndoto hiyo imeenda kwenye ndoto ya Mwenyezi Mungu na ndoto ya kauli ya taarifa, na sio ndoto inayotokana na shetani au ndoto inayotokana na kumbukizi.
Sawa sawa.
Sawa. Movie Box ana maswali, ana swali anasema hivi.
Nani?
Movie Box anaitwa.
Movie Boxer.
Ukiwa huwezi kusoma Qur'ani, wewe mwenyewe unasikiliza dua tu na kuitikia amina, inafaa?
Ndio. Nafaa. Yaani hujui kusoma Kiarabu, alafu inasomwa dua ya Kiarabu na ni nzuri, ukiitikia amin, Mungu anakupa kama ulikuwepo tu, kama umejua tu kilichosemwa.
Ndio.
So Mwenyezi Mungu anazingatia nia, hazingatii kinachotamkwa.
Sawa sawa.
Innamal a'mali binniyati, kwanza nia yako kwenye nafsi juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu katika yale yanayoombwa.
Sawa sawa. Dr. Sule.
Je, kuota unasoma?
Hata kwa kutumia lugha yoyote unaweza kuomba dua hata kwa kilugha chenu, inaruhusiwa.
Inaruhusiwa.
Kitu pekee hakiruhusiwi kufanya kwa lugha yenu ni swala na kuisoma Qur'ani kwa lafudhi yake.
Sawa sawa.
Hivyo vitu viwili ndio vina, yani ingekuwa mara moja ningesema bahati mbaya, tatu zote zimenitokea. Nikaenda kunyanyua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu. Saa 6:30 kafika muda wa adhana. Wakati adhana inaadhiniwa, Madina ndo mji pekee adhana ya swala yoyote ikiadhiniwa, shughuli zinasimama kama paredi.
Hakuna shule inafanya.
Yaani hata kama uko hotelini ushaagiza chakula, mhudumu anakiweka mbele yako, alafu msikitini Allahu Akbar, Allahu Akbar, mhudumu anakuja kunyanyua chakula anakirudisha mahala, anaenda kwanza kaswali, mtakula baada ya swala.
Asante.
Subhanallah. Na kati imesemwa kwamba chakula ni ibada.
Fanya hivyo Mbagala.
Kikiwekwa mezani utakiwa kwenda kuswali mpaka ule kwanza.
Nani kakudanganya? Hamna hiyo Madina.
Fanya Mbagala.
Duniani ndio mji pekee wenye amani kuliko wote. Madina mpaka kesho kutwa. Maduka ya dhahabu yako wazi, muda wa dhana ya watu wanaadhini, muondokaji mwenye duka anafunga tu draw ya pesa, anakwenda msikitini. Maduka yani makabati ya dhahabu yako wazi. Huibi, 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 huibi.
Maduka yote open.
Huibi, nakwambia ndio mji pekee mtu ajui kuna kitu kinaitwa kuibiwa Madina hakipo.
Peleka vijana wa Kariakoo.
Haibi. Huyo kijana wa Kariakoo haibi. Acha kabisa. Madina mahali pengine kaka. Ule kweli pale kuna mwili wa mtume kweli, pale kuna amani kweli.
Sawa sawa.
Unajua Madina ndo mji pekee kila Jumatatu na Alhamisi nyumbani kwako saa 3 asubuhi ukitoka unakuta katoni za mchele, katoni za unga wa ngano, katoni za unga wa sembe, katoni za sukari, maharage na vitu vyote. Bila ya kujali vimeisha, ikifika Jumatatu unakuta tena nje. Bila ya kujali nani kaleta na wakati gani. Madina ndo mji pekee ukiamua kuishi huna kazi, unakula mpaka unarudi hata kama ni miaka 6, kwa sababu mchana na jioni muda wowote ziko kontena zinatoa chakula bure. Yaani wewe ukifika ni kwenda kukinga kula. Ziko kontena zinatoa nguo tu. Yaani unaweza kukutana na suruali mpaka na kanzu hujui pa kuziweka, za kupewa bure.
Zinapotoka zijulikani.
Watu wamejaza tu wanafanya kheri zao. Madina ni mji mwingine sana.
Yaani umelala ndani ukiamka asubuhi unafungua mlango vifurushi mlangoni.
Tena vya kufa mtu. Mwingine sasa ndo yeye tajiri, vile vitu hawezi kula, anakusanya peleka kwa maskini. Maana wewe huwezi kuchukua, si haki yako.
Napeleka kwa maskini.
Basi Mtume sallallahu amefundisha vizuri sana katika mji wa Madina, pana amani, pahali pana kitu cha ajabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi akanijalia ishara zile zikaja tatu. Na malize ya tatu dakika 10 baadaye ya adhana ya sala ya adhuhuri.
Sawa sawa.
Nikatoka nikaenda msikitini. Haikujirudia ile ishara mpaka naondoka Madina. Kwa hiyo naondoka Madina na majibu, Mungu ashakubali dua.
Nishajibiwa hapa.
Nishajibiwa, ninachotaka kinakuwa. Kwa wakati nimekwenda Maka najua kabisa kwamba hija yangu ishajibiwa. Hata hija kwenye sijaenda, lakini mimi nishajibiwa, ninachotaka nitakipata. Nikaondoka nikaenda Maka. Maka nikapata fursa ya kwenda msikitini pia. Na nikiwa Maka nilipata fursa ya kuswali mahali panaitwa Makamu Ibrahimu. Makamu Ibrahimu ndio mahali aliposimama Nabii Ibrahimu kuswali muda wa swala kabla ya kuendelea na shughuli za kujenga msikiti ile Al-Kaaba.
Ndio.
Sababu ile Al-Kaaba ilivunjika ile na gharika ya Nuhu. Nabii Ibrahimu ndo alikuja kujenga tena kuta zake na Nabii Ismaili kuzipandisha upya. Sasa wakati anajenga ile Al-Kaaba kuna mahali alikuwa anasimama kwa ajili ya swala. Lile eneo lina nyayo mbili zimeongozana hivi kama mtu amesimama pale anaswali. Lile eneo limejengewa kijumba cha kioo, zile nyayo unaziona kwa ndani, ni kijumba cha kioo. Ukiangalia msikiti wa Maka kuna mahala unaona pembeni mwa Al-Kaaba kuna kama kitungi cha dhahabu kina vioo. Pale ndo alikuwa akisimama Nabii Ibrahim kuelekea Al-Kaaba wakati anaswali, na zile nyayo zimeielekea Al-Kaaba.
Sawa sawa.
Nyayo mbili ziko mpaka leo. Bonge la mguu, yani mguu wake ukubwa wake ni kama wewe kutoka kiunoni mpaka kichwani, mguu huo.
Urefu wa mguu.
Urefu wa mguu. Yani ule sio alikuwa anavaa namba 110, maana sio habari ya namba 9 na 20. Labda angekuwa 110 au 200 namba.
Unyayo ulivyokuwa mrefu.
Mguu wa kipande cha mtu. Ule mguu tu unakuashiria kwamba alikuwa kipande cha mtu, kwa sababu Nabii Ibrahim wakati anajenga ile Al-Kaaba, ile size ya Al-Kaaba alikuwa ananyanyua jiwe anapachika kwa juu na sio anapanda kwenye ngazi. Na ile Al-Kaaba ni urefu wa ghorofa moja.
Eh? Lakini mtu alikuwa anasimama anaweka hivi.
Anaweka tu jiwe, manake ni eneo kubwa sana. Pale mimi nilipata fursa ya kusali rakaa mbili
Sawa sawa.
Makamu Ibrahim kwa nyakati tofauti tofauti. Pale ukimuomba Mungu pale ni katika mahala ambako majibu ni hapo kwa hapo. Ukitoka Makamu Ibrahim, mahali pengine penye majibu ni Al-Kaaba, katika Hajratul Aswad, katika jiwe jeusi au Al-Kaaba yenyewe kuishika. Pale kuna majibu. Alafu Safa wal Marwa. Sasa Safa wal Marwa chini yake ndo kuna hiyo maji ya Zamzam ambayo alidrill Jibril ili Nabii Ismaili apate kunywa. Milima ile miwili unaposai kukimbia huku na huku mara 14 kwa 7, hiyo inakupelekea kuwa ukiomba ile mara ya 14 ukisimama kwenye mlima ukiomba chochote Mwenyezi Mungu anakusamehe.
Papo hapo.
Kwa hiyo ile ni moja kati ya maeneo matukufu sana. Kwa hiyo tukaondoka pale siku ya mwezi 8 tukaenda Muzdalifa. Tukaenda Mina. Tukafika Mina mwezi 8, tukakaa pale, tukashinda pale. Na pale kuna vitu vingi vya kufanya, dua nafikiri nimevieleza. Mkitoka kule mnakwenda Arafa, mnakwenda Muzdalifa, mkirudi pale siku ya mwezi 10 asubuhi sasa mnakwenda Jamarati, mnatupa mawe, mnarudi pale unanyoa. Ndio sasa pale unaruhusiwa kukaa. Kama umehiji, umeweka nia ya ibada ya hija na ukanuia tamatui, sasa pale ndo unaruhusiwa kukata kucha, kunyoa nywele, maanake ushamaliza sasa hija yako.
Hija yako.
Hapo sasa unaruhusiwa hata kuvua nguo zako za hija, ukavaa nguo zako za kawaida, maisha yakaanza. Hapo unaruhusiwa ukiwa na hoteli kulala na mke wako, unaruhusiwa.
Sawa sawa.
Hapo sasa ibada ya hija kwa wale walionuia tamatui, hija hiyo inakuwa imekamilika.
Imekamilika.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana katika hija na kuna mambo makubwa sana katika ibada ya hija. Kwa hiyo idi hii imeandikwa kama Idi al-Udhiya ama Idi al-Adha ama idi ya kuchinja, kwa sababu historia yake katika idi hii, Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wasalam alikusudia kumchinja mwanawe Nabii Allah Ismail alayhi salatu wasalam, na Mungu akamkomboa Nabii Allah Ismail kwa kichinjo cha kondoo ambacho alimreplace damu ya binadamu kwa damu ya mnyama ili iwe kumbukumbu. Na ndio maana sisi katika maisha yetu tumewekewa kuwa eneo hili na muda huu kwetu ni sunna kufanya vitendo hivyo, na ni faradhi katika mazunguko ya hija kuyapita katika maeneo haya ili kuikamilisha ibada ya hija.
Ya hija.
Na ndio maana kila hujaji ni lazima achinje.
Sawa sawa.
Wale wanyama wakichinjwa wanakuwa wengi sana, mamilioni ya kondoo pamoja na mbuzi na ng'ombe huwa wanakusanywa, alafu wanatawanywa duniani katika nchi maskini, wanaenda kutawanywa ili watu wale. Ndio maana mwezi huu mfungo 3 Idi imefanyika. Ikifika mfungo 5, mfungo 6 huko, yani miezi mitatu kuanzia leo, kontena za wale wanyama zitagawanywa nchi mbalimbali. Mbuzi wale wanawapokea mabaraza ya dini na huwa wanawagawanya watu wanaopata bahati wanapata ile nyama zile wanakula.
Na haziharibiki.
Zinawekwa kwenye mafriza yale. Kwa hiyo taratibu ya ibada ya hija iko hivyo, na imeita Idil Adha, idi ya kuchinja, kwa sababu ya historia hiyo.
Sawa sawa.
Ni wanyama gani wanaruhusiwa kuchinjwa na huyo mnyama anakuwaje?
Wanyama wanaoruhusiwa kuchinjwa katika Idil Adhiya ama Idil Adha ni wanyama wa halali kuliwa kwa mafundisho ya Uislamu, na wanatakiwa wawe wanyama wa miguu minne, mnyama wa miguu minne, na wale wanne walio halali kuliwa.
Minne.
Mnyama wa kwanza ni ngamia, mnyama wa pili ni ng'ombe, mnyama wa tatu ni kondoo, mnyama wa nne ni mbuzi. Wanyama hao wanne ndio wanyama ambao ni sunna kuchinja katika Idil Udhiya ama Idil Adha, ambao ndio idi ya kuchinja. Hao wanyama wanne ndio sunna kuliwa na ndio sunna kuchinjwa.
Sawa sawa. Na kwa nini Nabii Ibrahimu aliletewa kondoo na sio ngamia?
Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam katika tukio hili aliletewa kondoo badala ya ngamia kwa sababu Mwenyezi Mungu anapoitaka kuifaridhisha ibada yote kwa jamii huwa anaangalia kile ambacho kinawezwa na makundi yote, yani wenye nacho na wasio nacho.
Sawa sawa. Wasio nacho.
Kama angeletwa, manake huyu ndio mnyama wa pili kwa thamani, kwa sababu mbuzi wawili sawa na ngamia mmoja.
Mmoja.
Amini, mbuzi wawili sawa na kondoo mmoja. Kondoo saba sawa na ng'ombe mmoja.
Mmoja.
Ng'ombe saba sawa na ngamia mmoja.
Mmoja.
Unaona sasa? Mbuzi wawili sawa na kondoo mmoja.
Sawa sawa. Mmoja.
Kondoo saba sawa na ng'ombe mmoja.
Mmoja.
Ng'ombe saba sawa na ngamia saba.
Mmoja.
Yaani ng'ombe saba sawa na ngamia mmoja.
Mmoja.
Sasa hii kutoka mbuzi wawili kwenda kondoo mmoja, hiki ndio kiwango maskini wengi wanaweza kukimiliki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alileta ibada hii kwa maskini na matajiri ili waweze kukidhi haja, kwa sababu ni suna kuchinja katika kipindi hiki, hata kama hukwenda hija mwezi wa mfungo 3, yani mwezi wa 12, mwezi wa Dhulhijja, ni sunna kuchinja katika sikukuu hii ya Idil Adha. Kwa hiyo imeletwa mnyama wa hali ya kawaida ili kuwa favor Maskini nao waweze kukidhi haja ya uchinjaji wa nyama hawa, kwa sababu kufuga ngamia, amini kufuga kondoo au mbuzi kwa maskini ni rahisi zaidi kuliko kufuga ngamia. Ngamia anahitaji gharama, ngamia anafugwa na matajiri, hafugwi na maskini. Ni mnyama anahitaji pesa nyingi kumfuga, kwa sababu ngamia ni ghali, chakula chake ni ghali, maisha yake ni ghali, dawa zake ni ghali, vitu vingi ni ghali.
Ndio.
Lakini kondoo na mbuzi ni wanyama wa kawaida ambao maskini wa kawaida anaweza kumudu akakidhi haja. Na ndio maana katika Idi hii Adhuhia, hata kama unashindwa Idi al-Adha, unashindwa we mwenyewe kununua ng'ombe, inaswihi watu 7 mkachanga thamani ya kondoo mmoja mmoja, alafu mkanunua ng'ombe mmoja mkamchinja, mnapata ujira wa kuwa mmepata sadaka ya kuchinja.
Mchango. Sawa sawa.
Kwa hiyo si lazima uweze kufanya peke yako, hata kukusanyika. Na ndio maana wenzetu Waturuki wanafanya sana hili. Ukiona huko katika nchi, maeneo mbalimbali katika nchi yetu, Waturuki miezi kama hii iliyopita hii ya Eid al-Adha, ukiangalia katika maeneo yao utaona katika maeneo ya mikoa kama Singida, Tabora, Mwanza, pale Kigamboni, dua hii imeahirishwa.
Ndio.
Na imeahirishwa kwa sababu kumekuwa na uhitaji wa kwenda kunusuru dini katika mkoa wa Katavi, katika wilaya ya Mpanda.
Rasmi. Ndio.
Katavi ndio mkoa ambao miongoni mwa mikoa yenye Waislamu wachache zaidi.
Sawa sawa.
Hawazidi hata 20% ya Waislamu wote katika mkoa wa Mpanda. Na wametuomba twende tukafanye mkutano, twende tukanusuru dini, twende tukafikishe ujumbe.
Ndio. Ndio.
Na kutokana na maandalizi na mipango ambayo tumekubaliana na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Mpanda katika mkoa wa Katavi katika wilaya ya Mpanda na makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Katavi, tumekubaliana mkutano huo utafanyika kuanzia tarehe 28 na kuendelea kwa muda wa siku 5. Sasa haingekuwa jambo rahisi tuwe na muhadhara wa tarehe 21 mpaka tarehe 28 Dar es Salaam, alafu wakati huo tunatakiwa kuanza matangazo kabla ya tarehe 28 Mpanda, na hapa kutoka hapa kuelekea Mpanda zaidi ya kilomita 1000.
Ndio. Ndio.
Tumeona jambo hili tunaweza tusilifanye jambo kwa kiwango kinachotakiwa.
Itakiwa.
Kwa hiyo tumeamua tuahirishe kwa muda, tukimaliza ratiba ya Mpanda inshallah tutarudi katika ratiba yetu ya kawaida na tutafanya mkutano ambao tumekusudia kuufanya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa mapungufu yaliyotokea, lakini inshallah biidhnillahi karim niwahakikishie wapenzi wetu wote kwamba tunajitahidi angalau mwezi wa 8 mwanzoni au wa 7 mwishoni tuwampange tena kongamano hili katika jiji la Dar es Salaam la dua maalum ya kufungua maisha ya watu katika mwaka huu mpya wa Kiislamu ambao tunakwenda nao inshallah taala.
Ndio.
Wabillahi taufik.
Sawa sawa. Jamani, naombeni mtusamee sana kama alivyosema dokta, lakini dokta, tuwape watu neno la mwisho. Jamii, sasa tunaenda kwenye jamii. Tunawapa neno gani? Kwa sababu sasa hivi pamekuwa na vitu vingi. Mmomonyoko wa kimaadili umekuwa ni mkubwa sana.
Labda leo niitumie fursa hii kusema haya yafuatayo.
Sawa sawa.
Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Ni kweli.
Jamii imekuwa na ujinga, baadhi ya watu wamekuwa na ujinga ambao wanahitaji kuelimishwa.
Sahihi kabisa.
Sasa hivi kumezuka wimbi la watu kutoa roho za watu ambao wana ulemavu wa ngozi.
Sawa sawa.
Na bahati mbaya sana kuna watu wanadanganywa kwamba mafanikio ya mtu yanaweza kupatikana kwa mtu labda kukata viungo vya albino.
Ndio.
Tumeona katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu au maeneo kadhaa ya nchi yetu matukio haya yameanza kujitokeza.
Ndio.
Na mara nyingi matukio haya yamekuwa yakijitokeza kipindi cha uchaguzi au kipindi cha utafutaji wa mali. Tumekuwa watu wa kuiga vitu vya kijinga. Kuna wakati kulikuwa na swala la kuchuna ngozi, kuna swala la kukata maalbino, si utapata mafanikio, si utakuwa tajiri. Naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu, hakuna utajiri katika kiganja cha albino wala vidole vyake wala mkono wake. Hakuna huo utajiri, ni uongo. Huyu anayekwenda kukupa kazi ya kukata kiungo cha kiumbe kwa lengo tu la kuwa unataka uwe tajiri.
Ndio.
Kama ungekuwa hilo jambo la utajiri linawezekana, wa kwanza angekuwa huyu anayejua viungo vya huyo albino.
Yaani yeye anakuambia ukakate ka kiungo cha albino utakuwa tajiri, wakati mwenyewe kalala kwenye kibanda cha nyasi, anakula vyakula vya dhiki, anakula anachopata sio anachotaka.
Eti. Eti.
Haya ni maneno ya kijija. Sasa hiyo ndio siku ya mwisho, huruhusiwi tena. Baada ya tukio hilo, huruhusiwi kukata kuchwa, huruhusiwi kunyoa nywele yoyote mpaka utakapomaliza hija. Hapo mikati mnaruhusiwa kabla ya kuhirimia, mnaingia msikitini, unaoga, kama kujisafisha unajisafisha mwili wako vizuri, unamaliza, unahirimia hija, unavaa mavazi yako, unahirimia hija. Hapo tena ushakaa kwenye utumwa wa hija, yale yote ambayo huruhusiwi huruhusiwi. Hapo huruhusiwi kukutana na mkeo, huruhusiwi kukata kucha, huruhusiwi kunyoa nywele. Hapo utabaki hivyo mpaka unamaliza hija katika siku zako zote zile. Unaona Uislamu ulivyo mtamu.
Naam.
Yaani unaenda kutengenezwa, unaenda kupikwa. Sasa hii mikati, tulipofika mikati, ilipofika jioni kama saa 11 tukaanza safari ya kuelekea Maka, mwezi 6 kuamkia mwezi 7 huo. Sasa kwenye mabasi mle tukawa tunaleta tarbia hizo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nakumbuka katika basi langu nilikuwa na mzee wangu kipenzi changu, mzee Salumu Darweshi Mtimkavu, babake mdogo wangu Abduli, mume wa Dida.
Dida.
Diva.
Diva, mume wa Diva.
Diva.
Nilikuwa na yule mzee kwenye hiyo safari. Ndio tulikuwa tunaongoza zile takibira. Tukaenda mpaka tukafika Maka siku ya mwezi 6 ile, tukalala. Mwezi 7 tukashinda Maka. Mwezi 8 asubuhi tukaondoka Maka kwenda Mina. Lakini hapa Maka hapa mimi niliwahi kupata tukio kubwa sana ambalo katika maisha yangu silisahau na lina majibu.
Naam.
Na hapa ndipo Mungu alipoanza kubadili maisha yangu kwenye safari hii ya hija. Yaani hapa ndio Mungu alianza kunitoa kwenye umaskini kunipeleka kwenye uwezo.
Sawa sawa.
Sitaki kujiita tajiri, lakini uwezo wa kubadilisha mboga Mungu alianzia hapa.
Sawa sawa.
Sababu nakumbuka siku moja mimi nilipoondoka, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Sheikh Ali Mbwera, ni maarufu sana,
Ndio.
yupo hapa mjini. Alinichukua uwanja wa Zakhem.
Ndio.
Zakhem pale pale uwanjani, bakiza siku 3 kuondoka.
Mbagala.
Kwa sababu mimi nilipelekwa hija na Rais Jakaya, ndo alinikatia tiketi na gharama zote za hija wakati ule, katika tiketi zake.
Jakaya. Sawa sawa.
Zimebakia siku 3 kuondoka, Ali Mbwera aliniita Sheikh Ali. Tukakaa uwanjani Zakhem ground Mbagala.
Mbagala pale.
Tulikaa chini kabisa. Akaniambia, unajua ndugu yangu unakwenda hija? Nikamwambia ndio. Unajua kinachokupeleka hija? Nikamwambia ndio. Akanambia sasa nataka nikufunde unakwenda hija, ujue unakwenda kufanya nini. Kuna watu wanakwenda hija kutalii, kuna watu wanakwenda hija kumuomba Mungu. Yaani wewe unapata fursa ya kwenda kuongea na Mungu nyumbani kwake. Yaani kama vile umepata fursa ya kwenda kuonana na rais Ikulu. Yaani ukifika Ikulu ukionana na rais, usiende kuomba vitu vya kijinga.
Labaika.
Nenda kaombe vitu vya msingi. Kwa sababu ukitaka kujua unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, mkishaweka nia mikati, maneno mnayokwenda kusema rabbaika Allahumma rabbaika, rabbaika la sharika laka rabbaika, innal hamda lakal mulk wal mulk lakal hamdu wa ni'mata lakal hamdu rabbaika Allahumma rabbaika. Sasa kama unamwambia Mungu rabbaika Allahumma rabbaika, rabbaika la sharika laka rabbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka rabbaika, kama maneno haya unayatamka rabbaika Allahumma rabbaika, tunakuitika ewe Mola wetu, tunakuitika. Lakal hamdu, utukufu ni wako. La sharika laka, huna mshirika wewe. Lakal mulki la sharika laka, wewe ndio mfalme, ufalme ni wa kwako, huna mshirika. Maneno haya unayasema, unakwenda kukutana Mwenyezi Mungu ukaombe vitu vya kijinga. Dokta, nenda kamwambie Mungu makubwa.
Sawa sawa.
Ndio hivyo, ambia kampe Mungu mazito. Kwa wakati nakwenda, kaka alinijaza yakini. Nikaondoka mimi, panda ndege Yemenia, tukashuka. Ndio hiyo mzunguko nilosema. Sasa niko Madina. Wakati nakaa Madina, Katika hoteli nilikaa na dogo mmoja, rafiki yangu, swaiba wangu, sijui kama yuko hai yule mtu, alikuwa anakaa Kizuiani pale. Ni katika maustadhi ambao rais pia aliwakatiaga tiketi enzi hizo kwenda kuhiji.
Ndio.
Unajua marais wengi wa Tanzania hata kama ni Mkristo huwa anawakatia watu tiketi wakati wa hija, wanawapeleka bure. Hata mama yetu Samia anafanya sana hilo jambo.
Ndio.
Basi siku moja, ile siku tulofika nililala pale hotelini. Katika zile siku zangu 8-9 za kukaa pale, nikasema kwa nini mimi nisikeshe msikitini siku moja? Nikaenda usiku wa kuamkia Jumanne. Amini, usiku wa kuamkia Jumatano, Jumanne kuamkia Jumatano. Lakini sikufanikiwa, na mimi lengo langu nilikuwa nataka nikasali eneo linaitwa Raudha. Pale msikiti wa Maka kuna eneo linaitwa Raudha. Raudha ni wapi? Raudha ni baina ya mimbari ya Mtume, yani kwenye mihirabu ya msikiti ilipokuwa, na eneo la chumba cha Aisha na nyumba Aisha ambako sasa ndo kaburini kwake.
Ndio.
Mtume alikuwa anawaambia maswahaba, mwenye kuswali kipande hiki cha mlango wa kutoka nyumbani kwangu mpaka pale kwenye mihirabu ya msikiti, mwenye kuswali, alikuwa anauliza, mnamjua mtu anayeswali viwanja vya peponi? Maswahaba wanamuuliza, hatumjui ya Rasulullah. Akaambia, mwenye kuswali baina ya mlango huu wa nyumba yangu na pale kwenye mihirabu ya msikiti, huyo kaswali viwanja vya peponi.
Yaani hapo unakuwa upo peponi hapo.
Yani hapo unaswali mbele ya mikono ya Mungu. Yani jibu lake Mtume anachotaka kuonyesha mwenye kuswali hapo kaswali, yani swala yake lazima ikubaliwe na dua yake lazima ipokelewe. Sasa ile usiku wa kuamkia Jumatano nilikwenda hapo, nilipakosa. Mwanangu, wakati tumefunguliwa mlango nilipitia babu, mlango unaitwa babu Abubakar, mlango wa Abubakar Siddiq unaitwa babu Abubakar. Wakati natumbukia kwenda nikapata eneo, nikasimama, nasubiri nisimame nifanye nihirimie swala, nisali rakaa mbili. Nimepata eneo zuri. Basi walikuja watu si wanatoka nchi gani? Yaani mimi pale niliposimama sikioni kwangu ndo kiunoni kwake. Yaani alinisogeza kwa mguu tu, mimi nilijikuta niko mita 6 nje.
Warefu.
Warefu wana maumbo makubwa, si watu wa nchi gani ya Arabi. Nikashindwa kuswali, nikatoka eneo.
Alikusogeza na kimguu tu hivi.
Yaani mguu tu hivi mimi nishasogea mita 6. Mimi nikatoka nikakosa. Ikaniuma sana. Kaniuma mno. Lakini nikasali ndani ya msikiti, nikamwomba Mungu asiniondoe mji wa Maka mpaka nipate muda wa kusali pale msikitini katika lile eneo Raudha.
Naam.
Nikaenda kesho yake usiku wa kuamkia Alhamisi, Jumatano kuamkia Alhamisi.
Jumatano kuamkia Alhamisi.
Siku ile tena nikaenda, lakini niliposukumwa nikawa mbele ya mihirabu, nyuma yangu kaburi, mbele mihirabu, alafu mbele ndio safu ya mwisho, yani hakuna wa kunitoa nje wala wa kunipeleka pembeni. Nimekaa eneo sahihi. Eneo lile Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha msali rakaa mbili sunnatul haja.
Salam.
Mimi nilizisali 6, 2 niliona hazinitoshi.
Yaani ukaongeza zako 4.
Za kwangu kuongeza ibada si dhambi bwana.
Naam.
Au maswahaba walikuwa na wema wingi, ndio maana wakasali 2. Mimi nina dhiki, mimi nina shida, nimetoka nchi maskini, nalala jumba kama banda la udongo tu. Nyumba yangu wakati wa madirisha ya ovyo ovyo, banda, mlango ukipiga tu na kikumba uko ndani. Sina gari, sina chochote, maisha magumu. Nataka kumwambia Mungu mimi umaskini siutaki, na mambo yangu ya kumwambia Mungu. Hapo niliomba mambo 7. Na wallahi katika yote yamebaki mawili tu.
Matano unaweza kutuelezea kwa uchache?
Yote Mwenyezi Mungu matano kanipa, kasoro mawili tu. Mawili tu ndiyo yamebaki na inshallah yatapatikana. Haya matano siyasemi.
Kwa nini uyasemi Dokta?
Hata mawili angalau.
Haya matano siyasemi.
Tupe hata matatu au mawili.
Hapana. Haya yalikuwa private yangu na Mwenyezi Mungu.
Mawili yaliyobaki.
Da.
Au yalobaki?
Yalikuwa makubwa sana. Yaliyobaki la kwanza kufa na miaka 63.
Ndiyo.
Hilo Mwenyezi Mungu nilimuomba nife na miaka 63.
Ndiyo. Ndiyo.
Hilo Mwenyezi Mungu nilimuomba. Alafu jambo la tatu, jambo la mwisho silisemi pia.
Sawa sawa.
Naliacha kwa sababu nina siri kubwa sana kwenye hivyo vitu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, baada ya matukio yote hayo mimi nikasali raka zangu 6, nikamwambia Mwenyezi Mungu. Lakini nilipomaliza kuomba dua Nilipotoka kuomba dua nikasali ya sala ya alfajiri, tukamaliza.
Ndiyo.
Baada ya sala ya alfajiri nikaenda kwenye maji ya Zamzam. Mle ndani ya msikiti wa Madina kuna mafriji ya maji ya Zamzam, unakunywa bure tu. Kachukua glasi yangu nikakinga maji nikayasomea. Sikiliza hiki kisa. Nikayasomea. Alafu nikamwambia Mungu, yale mambo saba niliyokuomba katika msikiti, nyumba hii tukufu, nyuma yangu kaburi la Mtume, mbele yangu mahala aliposimama, kwa utukufu wa yule kiumbe, kama ile dua Mwenyezi Mungu umenikubalia, na kuomba unipe ishara kabla ya adhana ya sala ya dhuhuri. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Saa 12 alfajiri nasema maneno hayo, tumemaliza kuswali asubuhi. Namaliza nikapuliza, nikanywa yale maji. Nikachukua maji mengine nikanywa, nikachukua glasi ya tatu nikanywa, nikaondoka. Nimechoka sana na usingizi. Nikaenda kulala. Mungu anijibu kabla ya sala ya Ijumaa, na nikataja ishara yenyewe, yani nataka nipate nini, lakini ishara pia sihitaji, sababu ilikuwa baina yangu na Mwenyezi Mungu, siri yetu.
siri yenu,
Kaambia ishara naitaka Mola wangu unionyeshe kabla ya sala ya dhuhuri, manake kabla ya saa 6 kamili hiyo ishara itokee, na hapo ni saa 12:30, saa 1 asubuhi. Mimi nikatoka, usingizi umenibana, nikaenda kulala. Huyu rafiki yangu ambaye alikuwa kizuiani hapo akawa tunalala chumba kimoja, vitanda tofauti, akaamua sasa kunibebea chai aniletee kutoka hotelini. Najua dokta atachelewa kunywa chai na yule katoka kukesha. Ngoja nimcheke. Unajua ukishakuwa kiongozi maarufu na nini, watu wa kawaida wanatamani kuwa karibu na, akaniletea chai. Basi aliniamsha ni alivyoweza, kama nimekufa. Usingizi umenibana.
Usingizi mzito.
Ilipofika saa 5 kasoro nikaamka. Ishara ya kwanza ikatokea. Saa 5 na dakika kama 20 ishara ile ikajirudia. Saa 5 kama na dakika 40 ishara ikajirudia. Mara ngapi hizo?
Mara tatu.
Yani.